Société civile, kama munanisikia, mimi Daniel Depen na nyinyi watu mnahusika na transport, mukae pamoja, muungane pamoja, mupate solution kwa ajili ya hii barabara.
ATV, Amani TV DRC.
Akiwa mbele ya raia wa kata la Kavimvira, mwanamemba mkuu mmoja wa chama cha kisiasa Ensemble pour la République yake Moise Katumbi, Bwana Daniel Depen Bitajabuka amehutubia raia wa Kavimvira akiwatolea ujumbe muhimu zaidi. Huyu katika hotuba yake Daniel Depen ameonyesha kwa raia wa kata la Kavimvira kwamba ni vyema kuwepo na jitihada zote ili kuweza kuwasaidia katika hali ya kimaendeleo, akitaja mlimo pia ufugaji katika hali ya kusaidia maisha ya raia wanaoishi ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Daniel Depen amehakikisha na kutaja kwamba ni vizuri kusaidia wamama wanaopatikana kwenye kata hilo la Kavimvira, pia wanamemba wao katika foundation yake Daniel Depen kuwasaidia katika hali ya kilimo na hali ya ufugaji pia ya uchuuzi. Amesema kwamba ni vizuri kumuunga mkono Moise Katumbi Chapwe ili kuweza kuwasaidia katika hali zao.
Yaani percentage ya watu, percentage mbili tu za watu ambao wanafanya makazi. Watu wengine wote ukiwaambia mambo ya kazi haiwaki. Hiyo yote inatokana na nini? Ni kwa sababu hakuna makazi. Hakuna makazi. Hakuna makazi. Na sisi Ensemble pour la République, Moise Katumbi Chapwe anasema hapana, ni lazima sasa tuunde nchi ambayo itapatia watu fursa ya kupata makazi. Na tunatakapopata makazi hautashindwa uko unahangaika, tunataka kumwingilia jirani, unataka kubomoa nyumba ya watu, unataka kwenda kumilima, unataka wanikamate, wanifunge, wanibebe kumilima kwa sababu hauna kazi. Sasa kwa kumaliza hiyo yote, Ensemble inasema sisi mtupatie fursa ili tulete makazi. Hiyo makazi itakuja namna gani? Unaona difference, utofauti kati ya vile na kampani, watu ambao wanaishi mvile na wale ambao wanaishi vilimani. Eske kuna jinsi utaweza kutoka hapa na gari unafika huko? Hakuna. Kwa nini hakuna mabarabara? Ndipo sasa Samuel anasema kumbe kwa kuweza kupatanisha mtu ambaye anaishi Kilimani na yule ambaye anaishi ndani ya vile, ni lazima kukuwe uwasiliano. Uwasiliano ukuwe namna gani? Wale ambao wanalima wanavuna, lakini hawana namna ya kuleta vile mavuno kuhusisha huku mvile. Watu ambao wako Ngweshe kule mbali Bukavu, mbali sana, hakuna jinsi walete vitu Bukavu. Hapa hapa Yulu, hakuna jinsi tutashusha vitu hapa kwa sababu hakuna barabara. Ndipo sasa yeye anasema hapana, ni lazima tuunganishe mavile na makampani kwa kutengeneza mabarabara. Na pale tukitengeneza mabarabara, wale ambao wako kule watajisikia na wao wako karibu ya watu wako muvile, na watu wako muvile wanajisikia wako karibu na watu wenyewe wako mukampanye mule kwenye wanalimaka. Na pale sasa ile mivilimo yote matunda nao wanayolima watakuwa na magari za kuyaleta huku, na sisi tutapanda na magari kwenda kununua kule. Inakuwa rahisi kutoka hapa unaenda Fizi, itakuwa rahisi kutoka Fizi uende Kamituga. Na ile ni moja ya hali ambapo tunatarajia kufanya pale, ni sawa kabisa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Neema Chizungu, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nipo Dar es Salaam, Tanzania. Kwanza kabisa ni shukuru sana ATV hapo Uvira kwa fursa hii na kibali hiki mmenipa. Lakini niwaombe tu wale ambao bado hamja subscribe ama hamjajiabone kwenye channel ya ATV, karibuni sana. Usikose kuacha commentaire kidogo pale, usikose kupartager na wengine, lakini pia subscribe ama jiabone kwenye channel ya ATV ili uwe unapata notification na uwe unabarikiwa. Karibuni sana. Mungu abariki ATV, Mungu awatendee mema na awapeleke mbali zaidi. Asanteni sana.
ATV, Amani TV DRC.
Sasa tunaposema juu ya mabarabara, turudie kwanza hapa kwetu, hapa kwetu hapa. Hii barabara yetu ni kabarabara kamoja tu. Eh? Hakuna hata boulevard, hatuna boulevard eti barabara ya magari tano itaragamia pesa tu. Ni kabarabara haka kamoja kenye kanatoka kupor kanafika hapa kurompwe, kanaisha vile yetu inaisha pale. Sasa jana waliniambia hii barabara yetu inakuwaga inaleta mishipa, inakuwaga inafanya wamama kutoa mamimba. Hii barabara inafanya wababa kupata maprostate. Hii barabara inafanya wamama kuumia sana. Mwingine mama alisema ya kwamba barabara ilishaka mvunja kiuno. Hiyo ni kweli, ni uongo?
Ni kweli hiyo.
Ngoja tuzungumze kidogo. Nataka tuingie kwa undani kidogo tu. Kidogo tu.
Ndio.
Watu wanaiba mapesa za nchi. Mnajua ni ngapi wanaibaga? Mkiasi cha ngapi wanaiba? Eh? Hakuna mwenye anaibaga elfu. Wote wanaibaga ni mamilioni. Milioni. Mtu mmoja anabeba milioni 250. Hapana ya faranga, ya dolari. 250 millions de dollars mtu anaweka kwa mfuko yake, anasema hii ni yangu. Na anakula na watoto yake, anasahau Kavimvira, anasahau Uvira. Sikia, nataka niseme kitu kimoja hapa. Barabara kuijenga, bateknisia banasema kilometre moya tu ya barabara banaijenga na milioni umoya. 1 million de dollars tunajenga 1 kilomètre de route. Sasa mtu anaiba milioni 250. Hiyo ni kilometre ngapi ya barabara?
Ya mingi baba. Kongo yote.
Tunaona tu kama ni roho mbaya. Eh? Ni roho mbaya ambayo tunakosa barabara. Acha tuangalie kutoka kupor mpaka hapa Kavimvira ni kilometre ngapi? Eh? Ni 7 kilometre. Yaani hii barabara yetu itaweza kujengwa na milioni karibuni milioni tuseme milioni 10. Eh? Tukisema sasa tupanue barabara kidogo, tutie canalisation, yani itaweza kuwa milioni 10, lakini kawaida ni milioni 7 peke yake. Je, Bukavu, bale ambao ba autorité ya Bukavu hawawezi tupatie milioni 7 tujenge barabara? Ni roho mbaya. Société civile, kama mnanisikia, mimi Daniel Depen na nyinyi watu mnahusika na transport, mukae pamoja, muungane pamoja, mupate solution kwa ajili ya hii barabara. Muweze kufikiria mtaweza kufanya nini, mtaweza contrôler autorité namna gani ili wafanye kitu kwa ajili ya barabara yetu.
Huyu akiwa mbele ya umati wa raia waliokuja kumsikiliza ameweza kutoa ujumbe akitaja kwamba Moise Katumbi akiwa kwenye kiti cha uraisi ataweza kusaidia raia wa Kongomani wanaoishi katika hali duni. Shukrani mpendwa mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kutizama kazi zetu, kutuunga mkono na usikose kujiabone, kupartager, kucomment, hata kutuunga mkono katika hali ya kuendelesha kazi hii. Shukrani.
ATV, Amani TV DRC.